For the final result, George has garnered 3,077 votes and Muchina has garnered 3,221 votes. We therefore declare that the winner of today's nomination is Samuel Muchina Nyagah, has been duly nominated by the United Democratic Alliance to contest as the candidate for the member of the National Assembly for Ol Kalou constituency, Nyandarua County, for the 16th July 2026 by-election.
To the great people of Ol Kalou, ninawashukuru sana kwa sababu ya hii safari ambayo tumeandamana pamoja na nyinyi kutoka siku ya kwanza na leo tuko hapa. Na ninasema huu ushindi si ushindi wa Muchina Nyagah, huu ni ushindi wa watu wa Ol Kalou. Na ninaomba ya kwamba katika hii safari leo ni kuanza tu, tumeanza. Ninaomba tuandamane pamoja mpaka tarehe 16 wakati tutatangazwa washindi. To the great people of Ol Kalou, ninawashukuru sana. To my family, ninawashukuru kwa kusimama na mimi. To all my friends, pokeeni shukurani zangu. Na pia kwa wale ambao tulikuwa tunashindana na wao, nitachukua hii nafasi kusema ya kwamba hiki kilikuwa kinyang'anyiro, na ninawaalika ili waje tujiunge pamoja ili tarehe 16 huu ushindi tuweze kuupatia chama chetu cha UDA. Na ninajua ya kwamba tutaandamana pamoja na huu ushindi tarehe 16 utakuwa ni wetu. Kwa hivyo katika kampeni ambazo tutakuwa tukifanya, ninaomba ya kwamba tuwe watulivu, tuweke amani, tufanye kampeni zetu bila fujo, tukijua ya kwamba Mungu akiwa mbele yote yawezekana. Na ninasema ya kwamba nawashukuru wote ambao walijitolea wakasimama na mimi siku ya leo, wakasimama na chama chetu cha UDA siku ya leo. Na ninajua ya kwamba yale ambayo tunayoyafanya na maamuzi ambayo tumefanya ya kusimama na chama cha UDA, hayo maamuzi ni kwa sababu ya manufaa ya mwananchi wa Ol Kalou constituency. Kwa hivyo ninajua kwamba nitapata nafasi ya kuhudumia wananchi wa Ol Kalou ili tuweze kukamilisha miradi yote ambayo ilikuwa imeanzishwa na the late MP, na ninajua ya kwamba mwaka wa 27 tutapata nafasi ya kuwatumikia, na yale ambayo mimi ninayoyasema ni kwamba uchaguzi huu ambao tunaufanya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu, uchaguzi ambao tunafanya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka wa 26 isishikanishwe na uchaguzi wa mwaka wa 2027, kwa sababu huu uchaguzi ni wa MP na hizi viti zingine zote zimeshikiliwa na wale ambao wameshikilia kwa wakati huu. Kwa hivyo sisi watupatie nafasi tuweze kufanya uchaguzi wa amani na pia tuweze kuchagua ambaye atatuwakilisha kwa muda ambao umebaki. Na ninajua ya kwamba yale yote ambayo yalikuwa katika mpango wetu tutaweza kuikamilisha na tuone ya kwamba constituency yetu ya Ol Kalou imeweza kuinuka na imeweza kusonga mbele. Kwa hivyo kuanzia leo wananchi wote wa Ol Kalou nataka kuwatuma kazi ya kwamba kazi ndiyo imeanza, na tutaandamana pamoja katika kutafuta hizi kura.
Ambazo tutazitafuta kwa njia ya amani, njia ya kuongelesha wananchi wetu, kuwaeleza ni kwa nini tumefanya maamuzi ambayo tumefanya, na ninajua maamuzi ambayo tumefanya ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe, kwa sababu tunajua vizuri mbunge ambaye tunataka kumchagua, tunamchagua si aende akatuchekeshe, kwa sababu kama angekuwa kutuchekesha tungetafuta kuna wanaotuchekesha vizuri ama comedians. Kama tungekuwa tunatafuta mtu ambaye ni mwimbaji, labda tungetafuta kuna waimbaji wazuri, lakini watu wa Ol Kalou wanataka kiongozi ambaye atawafanyia kazi. Na mimi nikiwa nimesimama hapa, ninaapa ya kwamba nitawafanyia wananchi wa Ol Kalou kazi kwa muda ambao umebaki. Kwa hivyo hata wale ambao hawakuwa katika timu yangu, kwa leo ninawafungulia milango ya kwamba nyote mumekaribishwa katika timu Muchina ili tuweze kufanya hii kazi kwa pamoja, na tarehe 16 tuweze kutangazwa tukiwa washindi. Kwa hivyo kwa hayo mengi ninataka kushukuru sana sana sana. Kama unajua ya kwamba ulitumika kwa njia moja ama nyingine kufanya huu ushindi ukawa wetu, mimi nakushukuru sana. Kwa viongozi wote ambao wamesimamia uchaguzi huu ambao ninaweza sema ulikuwa wa huru na haki, ninasema ya kwamba mbarikiwe sana. Kuanzia sasa kusonga mbele, sisi ni viongozi ambao tunaona ya kwamba viongozi itakuwa mbele. Kwa hivyo kwa hayo mengi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Safari tumeianza. Tarehe 16 ni kuhakikisha tu Muchina amekuwa mjumbe wa Ol Kalou. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awatendee mema, na kuanzia leo kusonga mbele, injili ni Muchina Nyaga MP Ol Kalou constituency. Kwa hivyo God bless you so much.